Hii ndo dawa, unafanya kitu ambacho sio cha kawaida. Haleluya. Ukifanya vitu vya kawaida, ukifanya vitu vile vile, unakuwa na maisha yale yale, unakuwa ni wa kawaida. Unataka kuacha kuwa mtu wa kawaida, basi fanya kitu ambacho wengine kwao ni kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaendelea kuangalia hapa mambo ya msingi ambayo ninaamini wazi kabisa ukiyachukua, ukayatumia, ukayafanyia kazi, Roho Mtakatifu anakusaidia katika hayo mazingira. Jambo lingine la msingi ambalo linatusaidia sisi kupokea kutoka kwa Mungu, jambo lingine la msingi, namna ya kufanya maombi yetu yajibiwe, kuongeza kiwango cha maombi yetu kujibiwa. Nafikiri ni jambo la saba, sijui kama sijakosea, si ndio eh? Okay. Jambo la saba, jifunze. Jifunze. Kwa ni mambo ambayo unatakiwa tuwe mwenyewe kupata muda, tabia ya Mungu ikoje kwenye mazingira hayo. Jifunze kupokea. Jifunze kupokea. Jifunze kupokea. Waingereza wanasema learn receiving. Learn receiving. Na hii nafikiri katika swala zima la watoto wa Mungu kutembea na Mungu linaweza likawa ni tatizo kubwa sana. Tatizo letu sio namna ya kuomba. Tatizo letu lingine ni namna ya kupokea. Ni namna ya kupokea. Sasa najaribu kuona hata mimi mwenyewe kwa namna ambavyo kabla sijaanza kujua haya mambo, na sio kwamba sasa najua yote, lakini kwa sehemu ambayo Mungu amenijalia kujua, nilikuwa mzuri sana kwenye kuomba, lakini sio kupokea. Lakini sio kupokea. Na kwa sababu kuomba ni kitu kingine na kupokea ni kitu kingine. Kwa sababu una uwezo wa kuomba na usipokee. Sio lazima kwamba ukiomba lazima upokee. Sio lazima kwamba kwa sababu nimeomba basi tayari nimepokea. Sio lazima. Ingawa ndio kanuni ya Mungu. Yaani maana yangu ni hii kwamba kwa sababu nimeingia kwenye maombi, nimesema Baba, katika jina la Yesu ninaomba 1 2 3. Kwa sababu nimesema hivyo haimaanishi kwamba nimepokea. Kuna kanuni yake ambayo na yenyewe sasa sisi kama watoto wa Mungu tunahitaji kuingia shule, tunahitaji kujifunza, tunahitaji kujua, okay, hivi nikitaka kupokea kwa Mungu natakiwa niweje? Kama sisi binadamu tunafahamiana vizuri sana. Yaani unafahamu wazi kabisa, kwa mfano kama mtu umeolewa, unafahamu vizuri kabisa namna ya kupata kitu kutoka kwa mume wako. Ukioa unafahamu vizuri sana namna ya kupata kitu kutoka kwa mke wako. Lakini pia ukiwa na ndugu unamfahamu vizuri, unajua vizuri kwamba ili nipokee kitu fulani kutoka kwa ndugu yangu lazima nifanye kitu fulani. Kuna ndugu wengine au kuna watu wengine kumwambia naomba kitu haimaanishi kwamba ndo unapewa kwa sababu umesema unaomba. Kuna mwingine ili akupe uhitaji kumuomba. Yaani unachohitaji tu kufanya we msifie tu. We msifie tu. Yaani wewe ni bonge la mtu. Yaani wewe ni mtu mzuri sana. Yaani roho yako safi sana. Yaani huko mtaani watu wanazungumza tu maneno yako tu kuhusu wewe. Ah, kweli? Hebu kamata hii 10,000. Unaona eh? Yaani ndo tayari hivyo umejifunza namna ya kupokea kutoka kwake. Kuna mtu hawezi kukupa kitu. Yaani kuna mwingine umeshajifunza, umeshajua kwamba wangu nikimwambia tu nyumbani kumeisha kitu fulani, kuna kitu fulani hakiko sawa sawa, huwa hatoagi. Lazima nifanye kitu fulani, hapo ndipo anapokuwa mwepesi kutoka. Kwa unajua hapo tafsiri yake ni kwamba unajua namna ya kupokea kutoka kwa huyo mtu. Haleluya. Kwa hiyo wengi wetu sana sisi tunajua namna ya kuomba, tunajua namna ya kupiga kelele katika jina la Yesu na iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, lakini hatujui namna ya kupokea. Hatujui namna ya kupokea. Dalili mojawapo kwamba mara nyingi sana hatujui namna ya kupokea, kwa mfano Hapa si tulikuwa tunaomba saizi? Na ni jambo muhimu sana, na ni kitu ambacho nilikuwa nasema kwamba ibada hizi za asubuhi zinatakiwa ziwe ni maombi zaidi. Haleluya. Yaani unamwambia nini Mungu kuhusiana na siku yako? Unamwambia nini Mungu kuhusiana na mambo yako? Unamwambia nini Mungu kulingana na kitu unachokutana nacho? Sasa ungejiona sasa kwenye sura yako, yaani ungejitazama tu kwenye kioo, kama tungeweka kioo hapa mbele, ungeelewa kitu ambacho ninakisema hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, mara nyingi sana tunapokuwa kwenye maombi yetu, tumetoka kwenye maombi, mara nyingi tunakuwa so down. Yaani sura zetu zinashuka mno, tunakuwa tunatia huruma. Na hapo sio kweli kwamba huyu mtu anatafakari. Hatafakari alichoomba. Ni ameomba, lakini hana uhakika kwamba amepata kitu alichoomba. Kwa lazima sura yake iwe chini. Na ndio maana ili unielewe kitu ambacho ninasema, sisi watumishi tunajua vizuri sana. Kwa mfano, naweza nikatoka hapa nikaomba sana kwa muda mrefu, mpe baba, hey, tukaomba hapa na watumishi hata, yani tukaomba hadi makoo yakakauka. Yani tumetoka kujifunza kitu, alafu tumeingia kwenye maombi, alafu tumemwambia mtu pokea katika jina la Yesu. Sema napokea, napokea. Sema ni cha kwangu, ni cha kwangu kuanzia leo. Alafu unatoka hapo nje, unakutana na mtu yule yule aliyesema nafanyeje? Napokea. Unasikia hivi? Kwa kweli nashukuru sana kwa maombi ya leo tuliyoomba, ila niombee sana. Kwa nini? Tatizo langu mimi ni kubwa, niombee sana. Kwa unaelewa wazi kabisa huyu mtu hajapokea. Yaani hajapokea kabisa. Na kwa nini hajapokea? Ni kwa sababu anaona tatizo lake ni kubwa. Ni kwa sababu anaona maombi yaliyoombwa hapo hayatoshi. Ni kwa sababu anaona ili jambo langu liondoke, at least mtumishi angeomba masaa 6 kwa ajili yangu peke yangu. Aombe masaa 6 kwa ajili yangu peke yangu, labda hilo mi tatizo langu ndio lingeisha. Lakini ile kuomba tu, ile ya kuomba kwa jumla hivi, kuombea kusema pokea, mimi tatizo langu halisikiagi dawa kwa staili ya namna hiyo. Kwa unaelewa wazi kabisa kwamba huyu mtu hajapokea. Na hii ni changamoto. Na ndio maana sasa wewe sasa mimi na wewe tunafahamiana, na inawezekana na watumishi wengine sasa wanaokuja wanafanya hivyo, lakini pia nimeona watumishi wengi mahali pengi, kabla hatujaenda kuomba ni lazima tutumie muda mwingi kuwaandaa watu. Omba, pokea jamani, hebu ingia kwenye maombi. Na hata tunakuwa katikati ya maombi unamlazimisha mtu, jamani, hebu pokea kutoka kwa Bwana, hebu fanya 1 2 3, kwa sababu tunajuaga changamoto mojawapo kubwa ni kwa sababu hawa watu kupokea kwao ni changamoto sana. Kupokea kwetu ni changamoto sana. Ni kwa sababu hata tukimuomba Mungu, tukitoka kwenye maombi huwa tunapima uzani wa tatizo letu, maombi tuliyoomba na Mungu. Tunaona wazi kabisa Mungu yuko mbali sana, tatizo letu ni kubwa sana. Alafu maombi tulichoomba ni kidogo mno. Kwa hiyo sidhani kama Mungu amekisikia. Na tuna zile idea kwamba unapoomba maombi mpaka Mungu asikie sio mchezo. Yaani mpaka Mungu amesikia unachoomba sio mchezo. Yaani kwa sababu unapoomba maombi yanapanda mbinguni, yanaenda taratibu, yanaenda taratibu. Sasa angani kukiwa na wingu zito, hayo maombi hayapenyi kwenda wapi? Kwenda kwa Mungu. Haya mambo haya inawezekana yalikuwa na ukweli wakati fulani, lakini sio wakati huu. Narudia tena. Inawezekana yalikuwa na ukweli wakati fulani, lakini sio wakati huu. Unajua nini? Wakati huu ni kwamba Mungu yuko ndani yetu. Sisi tunafahamu kwamba Mungu yuko ndani yetu. Kama Mungu yuko ndani yetu, kwa nini maombi yatoke ndani yetu, yaende wapi? Yaende mbinguni, yanapita kwenye anga huko, yanakutana na mapepo, mapepo yale yanazuia yale maombi, na kwa sababu hujaomba sana, kwa hiyo yale maombi kwa lazima uombe muda mrefu, ndipo yale maombi sasa yanafika wapi? Yanafika mbinguni. Kwa hiyo ni theory ambayo inawezekana ilikuwa na ukweli kabisa wakati fulani, na ninaamini inawezekana ilikuwa na ukweli sana katika Agano la Kale, kwa sababu Mungu hakuwa ndani ya watu. Mungu alikuwa juu ya watu.
Roho Mtakatifu alikuwa anakaa juu ya watu, lakini saa hizi Mungu yuko ndani yetu. Ndio maana maandiko yanatuambia wazi kabisa, lile neno mnalolisema haliko mbali na ninyi, liko mbali ndani yenu. Lakini pia anazungumza habari ya ufalme wanapomuuliza ufalme wa Mungu utakuja lini, utakuwaje, unafananaje? Yesu anajaribu kuwaonyesha kwamba ufalme wangu utakuwa wapi? Ndani yenu. Kwa kama ufalme wa Mungu uko ndani yetu, ufalme hauwezi kuja peke yake bila mfalme. Ufalme huo unakuja na ufalme, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo kama tunakubali kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yetu, tunaamini wazi kabisa na mfalme na yeye yuko ndani yetu pia. Kwa hiyo Mungu anatusikia. Ndio maana jana nilianza kukuambia hapa, lengo langu kubwa ni kwamba uanze kufurahi. Yaani unapoomba ufurahi kwamba Mungu ananisikia kile kitu ninachoomba. Mungu anasikia ninapoomba. Ndio maana tunataka uone faida. Unakuja asubuhi namna hii, umeacha usingizi. Sio kazi rahisi, mtu wa Mungu. Sio kazi rahisi. Kama wengi wanafikiri, hata kama usingizi haupo, lakini kutoka, kutembea, kuja na baridi. Kuna wengine unatoka nyumbani asubuhi umepanda pikipiki na upepo wote huu. Wewe unafikiri hicho kitu ni rahisi sana? Wewe unafikiri kitu hiki Mungu anaweza akakiacha tu kwamba okay, mwache tu ateseke kwa sababu mimi Mungu napenda sana watu wanaoteseka, akiteseka ndo ninajua kwamba niko naye. Unafikiri akili ya Mungu iko hivyo? Hapana. Huwezi ukafanya tendo lolote la namna hii alafu Mungu akaacha bila kulilipa. Haiwezekani. Kwa ni lazima uone faida, uone faida ya hiki kitu ambacho unakifanya. Ukifaidi kwa staili ya namna gani? Kwamba ninajua kwamba ninapoomba Mungu ananisikia. Na kama ninajua kwamba Mungu ananisikia, najua ninayo haja ya moyo wangu ninayoiomba. Na kama ninayo haja ya moyo wangu ninayoiomba, nitaombaje? Nitaomba kwa furaha. Nikimaliza kuomba, yani kabisa furaha yangu utaiona. Yani utaiona kwa sababu nina uhakika kwamba hicho nilichokiomba nimepokea, ninacho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na kwa sababu hiyo sasa, kama tungekuwa tunalifahamu vizuri hili, limekaa vizuri ndani yetu, muda wa maombi ungekuwa ni muda wa furaha sana. Ungekuwa ni muda mzuri sana. Ungekuwa ni muda ambao mtu una uwezo wa kusema mambo mengi sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuambia haya mambo huwa mara nyingi sana yanatutesa kwa sababu tunapoenda mbele za Mungu tunakuwa na mambo mengi sana vichwani mwetu. Maswali mengi sana vichwani mwetu. Hivi hili nililoomba limejibiwa au halijajibiwa? Hivi Mungu amesikia au hajasikia? Hivi limefika kwa Mungu au halijafika kwa Mungu? Sikiliza, unaposoma maandiko yako kuna wakati Mungu, mara zote Mungu huwa anasikia hata kabla hujaanza kuomba. Yaani hata kabla hujaanza kuomba Mungu anasikia. Lakini si hivyo tu, Mungu anajua unataka nini. Tunaenda sawa? Na ndio maana swala la kumwambia Mungu mahitaji yetu halikutakiwa kuwa la masaa mengi, yani kwamba nimeomba muda mwingi ndo nipewe. No. Unafikiri kwa nini Mungu anataka tukae kwenye maombi muda mwingi wakati mwingine? Mungu kuna wakati anataka tukae kwenye maombi muda mwingi kwa sababu anataka mahusiano na sisi. Lakini sio kwa sababu hasikii tunachoomba. Lakini ni kwa sababu tu anataka apate muda wa kukaa na sisi. Na kwa sababu muda wa maombi ndio unakuwa umemimina moyo wako. Kwa hiyo Mungu anataka angekaa apate muda wa kukaa na wewe. Inawezekana unapomwambia jambo lako, unapoanza tu, Baba ninaomba katika jina lako takatifu, ninaomba Mungu. Anasikiliza, anaomba nini? Mungu ninaomba kitu fulani. Tayari, mtoto wangu anaomba kitu fulani. Linatolewa jibu, peleka. Si tunaona hata kwa Daniel anaambiwa hivyo. Anasema siku ya kwanza ulipoweka nia ya kuomba Mungu alisikia, si ndio? Na jibu lilitolewa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakutaka ukae kwenye maombi. Anakutaka ukae kwenye maombi muda mrefu. Kwa nini anakutaka ukae kwenye maombi muda mrefu? Anakutaka ukae kwenye maombi muda mrefu sio kwa sababu anataka asikilize sana, sio kwa sababu mapepo yanazuia maombi yako kumfikia. No, anataka time na wewe. Anataka time na wewe. Na ndio maana wale wanaoweza kunena kwa lugha utakuja kujigundua muda mwingi sana Mungu anakupeleka, Roho Mtakatifu anakutaka unene kwa lugha, kwa sababu wakati mwingine hautakata tamaa. Haleluya. Hautakata tamaa. Na kwa sababu unaponena kwa lugha mara nyingi sana hatujui tunachokinena. Hatujui ni nini tunachosema mara nyingi. Unless otherwise uende ukatafute tafsiri.
Ndio maana unaweza ukawa umeenda mbele za Mungu, unataka Mungu akupe kiatu, lakini ukajikuta unanena kwa lugha. Umeomba masaa mawili, umenena kwa lugha. Na kuhakikishia mtu wa Mungu, na kuhakikishia, unaweza ukaja kugundua kwamba umeomba masaa yako yote hayo mawili hujataja kiatu hata mara moja. Lakini umeomba masaa mangapi? Umenena kwa lugha, hujataja kiatu hata mara moja. Unaweza ukajikuta uko ndani kwenye hilo ombi lako la kunena kwa lugha, yani ni kipindi ambacho sasa Roho Mtakatifu anaanza kukupa, kwa sababu wewe ni mtendakazi pamoja na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtendakazi pamoja na Roho Mtakatifu. Wakati mwingine anaweza akaacha tatizo fulani litokee ndani yako ili tu usogee mbele zake, na kwa sababu kuna mahali anataka akutumie ufanye jambo fulani. Sasa fikiri kwa mfano, unaenda kumuomba Mungu akupe kiatu, alafu ghafla Mungu analeta hoja ndani yako, hebu muombee jirani yako, au hebu ombea watu kanisani kwako, ombea kitu fulani. Mungu anataka kuna kitu fulani kifanyike. Hebu omba kwa ajili ya watu fulani. Sasa wewe shida yako ni kiatu, huwezi kuomba hilo jambo. Huwezi kuomba hilo jambo. Utajikuta tu unataka kwenda kule kuomba kile unachokisikia, wewe haja yako ni kiatu. Na hata ukitoka kwenye maombi hayo, ukikubali kuomba hicho kwa akili yako, ukakubali kuomba ambacho Mungu anataka uombe, ukitoka kwenye yale maombi bado huna amani. Kwa nini sijaomba kile kitu ambacho nataka niombe? Kitu changu sijaomba, sijamwambia Mungu kitu ambacho nataka nimwambie. Ningemwambia Mungu, lakini kumbe Mungu anakuambia okay, usijali kuhusiana na la kwako ninalijua, wewe shughulika na mambo ya wengine. Kuna wakati natokeaga hivyo, nakwambia ule ukweli. Kuna wakati natokeaga hivyo. Kuna wakati nimekaa, nilikuwa nafanya hiyo tathmini yangu, nilikaaga miezi 6 na nina mambo mengi nataka kumwambia Mungu, lakini nilikaa miezi 6, kila nikiingia kwenye maombi siwezi kuombea jambo langu. Naombea tu watu wengine. Naombea tu, yani nikiingia tu kwenye maombi, hata nikijitahidi, mpaka mimi mwenyewe nikaanza kujifikiria. Na sasa nikitoka kwenye maombi ya namna hiyo sina amani. Sura yangu imeshuka. Kwa nini? Sijaomba kitu changu, sijamwambia Mungu kitu changu. Ndipo Mungu akanipa ile Mathayo. Sasa ile Mathayo unaweza ukaisoma tu kama ni mstari wa watu wote wanaosoma, lakini ile Mathayo unaweza ukaisoma kama Mungu anasema na wewe. Yaani kama ni kitu chako Mungu anaongea na wewe live, anakuambia kitu. Kwa mimi kwangu niliposoma, Mungu alikuwa anaongea na mimi live. Na kwenye mazingira kama hayo unakuwa umepata kitu kinaitwa ufunuo. Sasa ni mstari ule ule ambao kila mtu anausoma, lakini wakati huo kuna kitu unakipata ndani yako, aidha kinakupa nafuu yani kabisa, au kinakupa kujua insight kwamba aisee, kumbe yani nilikuwa nateseka, kumbe iko hivi. Nikasoma kile kitu, Mungu ananiambia, anasema usijisumbue, ule nini uvae nini, si ndio? Mungu anayajua hayo. Alafu pale mwishoni anamalizia anasemaje? Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtafanyeje? Mtazidishiwa. Sasa ukisoma kwenye tafsiri ya Kiswahili cha kirahisi anasemaje? Anasema hivi, jishughulisheni na mambo ambayo Mungu anayapa uzito kwa wakati huo, haya mengine ya kwenu Mungu atawapa. Yaani wakati mwingine hata bila kuomba. Ni ile tu kwamba ninamwamini Mungu kwamba anajua na hiki, lakini hiki anachoniambia kufanya, hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza nikifanye kitu ambacho Mungu anakifanya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hatupokei kwa sababu tunakuwa wabinafsi sana. Tunakuwa wabinafsi sana. Okay, fikiri kwa mfano kwa akili yako wewe, jaribu kupiga mahesabu yako wewe. Tangu umeanza Januari mpaka leo, weka uwiano wa mambo uliyojiombea wewe na wa mambo uliyowaombea wengine. Wewe mwenyewe piga mahesabu. Na Mungu amesemaje kwenye neno lake? Amesema tafuteni kwanza ufalme na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Yaani haya unayoyataka wewe utazidishiwa. Kwa hiyo sasa najaribu kukuongezea hili. Simaanishi kwamba usijiombee, jiombee sana tena, lakini usiwe ni wewe tu wakati wote. Usiwe ni wewe tu wakati wote. Lakini pia unapoomba muamini Mungu, na ukimwamini Mungu uwe na hiyo amani yako kabisa. Haleluya. Haleluya. Sasa namna ya kupokea huwa tunapokeaje sasa? Ndio maana nimesema hii ni shule. Hii ni shule ambayo lazima kila mtu aingie darasani kujifunza, kwa sababu wewe ni mwana maombi na unaomba, lazima uingie shule kujifunza namna ya kupokea kutoka kwa Mungu, kwa sababu sio kila mtu anayepokeaga akitoka kwenye maombi anatoka amepokea.
Sio wote. Mimi nijifunza kitu. Kila ninapoingia kwenye maombi ni sharti kwamba nipokee. Yaani sharti la kwanza ni lazima nipokee. Sijapokea ni waste of time. Yaani ile tu kwenda kumwambia Mungu nina matatizo haya, anajua. Sasa wewe unapoenda kwenye maombi kama anajua, unapoenda kwenye maombi unaenda kumwambia ya nini tena? Kwa hiyo kumwambia, ninapoenda kwenye maombi kumwambia Mungu ni njia mojawapo ya mimi kwenda kupokea. Kwa hiyo natakiwa nihakikishe kwamba ninapoenda mbele za Mungu natakiwa niwe nimepokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ili urahisishe maombi yako na uone miujiza inafanyika kwenye maisha yako, lazima uwe na ujuzi hiyo. Je, tunapomtaka Mungu, tunapoenda mbele za Mungu kumuomba kitu chochote, tunapomtaka Mungu, tunapoenda mbele za Mungu, tunapomtaka kitu chochote, ni wakati gani tunapopokea? Je, tunapokea kabla tujaomba? Je, tunapokea baada ya kuomba? Je, tunaomba alafu tunasubiria tutapokeaga baadaye, au inakuwaje? Jibu rahisi sana ambalo 90% watakujibu ukiuliza swali la namna hii ni watakuambia tunapokea baada ya kuomba. Fungua mimi Isaya 65 ule mstari wa 24. Isaya 65 ule mstari wa 24. Haya, naomba nikuonyeshe akili ya Mungu sasa. Mungu huwa habadilikagi, sawa eh? Alafu sasa nikuonyeshe haya mambo yamesemwa kwenye Agano la Kale, sio kwenye Agano Jipya. Sisi tuko kwenye agano lililo bora zaidi. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu? Tuko kwenye agano lililo bora zaidi kuliko watu wa Agano la Kale. Nitaanza ule mstari wa 23. Anasema hivi, hawatajitaabisha kwa kazi bure. Kwa sababu maombi ni kazi pia, si unafahamu? Mungu amekugarantii kwamba huwezi ukafanya hiyo kazi afu ikawa bure. Kuja asubuhi hapa saa 12 sio kazi rahisi, si ndio? Ni kazi. Mungu anakugarantii kwamba hili jambo hutalifanya bure. Anasema wala hawatazaa kwa tabu. Kuzaa kwa tabu maana yake hawatapata matokeo kwa kuteseka. Yaani hatutakiwi kupata matokeo ya maombi yetu kwa sababu tumeteseka sana, tumekaa kwenye maombi sana, mpaka tumeomba Mungu sijui mpaka nini kimetokea. Anasema kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Anasema hivi, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Sikiliza hili neno. Kabla Mungu atajibu, si ndio eh? Hili anathibitisha neno gani sasa hili? Hili analithibitisha lile neno analosema, anajua mnachotaka. Msijitaabishe kwa lolote, si ndio eh? Kwa sababu mataifa wanajisumbua kwa ajili ya hayo. Ninyi Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba hayo mnayoyaomba, kwamba na nyinyi kwamba mnahitaji hayo. Tule nini, tuvae nini? Anajua, ni Baba, a responsible father. Anajua kwamba unateswa na wachawi. Anajua kwamba hiki kitu hakitakiwi kuwepo kwenye maisha yako. Anajua na anataka akusaidie usiku na mchana. Yaani hicho unachotamani wewe kiondoke kwenye maisha yako, Mungu anatamani na anataka kiondoke kwenye maisha yako kwa kiwango kikubwa. Anasema hivi, na itakuwa ya kwamba, mstari wa 24, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Na wakiwa katika kunena, talking, hapa alikuwa azungumzia habari kunena kwa lugha. Watakapoanza kusema aidha kwa sauti au watasema ndani ya mioyo yao, nitasikia. Guarantee, huyu ni Mungu, sio mtu. Mtu usimwamini, mtu usimwamini. Akikwambia na kuangalia usimwamini. Haleluya. Akikwambia macho yangu yako na wewe, yani hivi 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 hivi, usimwamini, kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa anaangalia hivi lakini ndo amelala usingizi. Unasikia na anakoroma. Alafu alikuwa ananiangalia muda wote, usimwamini. Lakini Mungu anachosema, yeye ni Mungu, anachosema Mungu hajawahi kudanganya.
Mwamini Mungu. Yaani haijalishi akili inakataa, haijalishi mazingira yanakataa. Mwamini Mungu kwamba Mungu anasema kabla sijaomba, Mungu anajibu. Sasa hii maana yake nini? Kwa mimi ninapoenda kwenye maombi yangu, lazima niende na huo ujasiri kwamba ninapomuomba Mungu anajibu. Ameishajibu na hili nililomwambia. Ili nisianze kukalkuleti muda niliotumia, ili nisianze kuhesabu hivi maneno niliyoyasema ni mazuri au sio. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu abarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Kwa sababu hiyo sasa tutapata waombaji wengi wenye furaha kwenye sura zao. Tutapata waombaji wengi. Hivi kwani, mimi naomba niulize swali. Hivi kwani ni nani aliyesema hivyo kwamba tunapoenda kwenye maombi lazima tukunje sura tutie huruma? Nani alisema hivyo? Na ndio maana kuna wakati mwingine, yani mwana maombi unamjuaga tu. Yani ukimwangalia tu unajua huyu ni mwana maombi wa kanisani. Unajua tu. Yani kwa sababu unaiona sura yake ilivyoshuka. Unamwona alivyozeka kabla ya umri wake, unajua tu huyu mwana maombi huyu. Kwa nini? Kwa sababu anaamini kwenye huzuni nyingi Mungu ndo anafanyeje? Yani namlilia Mungu. Yani kwa kweli nina mzigo. Yani kwa kweli ni kweli una mzigo, ni kweli uko hivyo. Lakini Biblia inasema mzigo wa Mungu haunaga majuto. Kwamba muda wote tu wewe ni mtu wa kujuta tu, kuna matatizo, kuna matatizo, kuna matatizo. Sasa kama wewe unaweza ukayabeba matatizo yote hivyo, na Mungu anafanya kitu gani? Yaani Mungu yeye ameshindwa kubeba, amekupa wewe. Eti watu wa Mungu eh? Ni kweli, naamini kabisa. Kuna wakati huwa tunabebaga mzigo mzito sana. Lakini sio kila wakati. Kila ukienda kwenye maombi lazima uende hivyo. Kwa nini tunaendaga na huzuni za namna hiyo? Ni kwa sababu kwanza kabisa unapoona mtu muda wote analia, sio kweli kwamba amezama sana kwa Mungu na Roho Mtakatifu analia. Wakati mwingine analia kwa sababu anajua Mungu haelewi, anajua Mungu hamsikii. Kwa hiyo yani haelewaki huyu. Labda ataona machozi yangu atanionea huruma. Nikwambia ulimwengu wa roho hatuendagi na hatufanikiwi kwa sababu tumetia sana huruma. Haleluya. Yaani kwa sababu nimetia huruma ndio Mungu anaangaliaga moyo. Yaani moyo wako unasema nini? Umejimimina mbele za Mungu kiwango gani? Unasema nini mbele za Mungu? Kwa sio kila wakati tunatakiwa kwenda mbele za Mungu tuende kwa kulia. Nikamwambia nikasema wewe ukitaka ujue tu kwamba hapa sasa ndo tunaenda kwenye maombi, wewe angalia tu sura za watu. Wanaweza wakawa wametabasamu muda wote, mmeimba wimbo wa kusifu, hakuna Mungu kama wewe, wametabasamu na kutabasamu. Waambie tu sasa ni muda wa kwenda kwenye maombi. Kila mtu anaanza kukunja sura. Anatengeneza kapozi fulani ka kimaombi. Na kwa sababu tunajuanga maombi ni lazima sura yako iwe serious. Lazima sura yako iwe ya kimbuzi mbuzi. Mungu ndo anasikia maombi unayoomba. Sio kweli? Hii shule mimi tumekaa nayo, nimekaa na hii shule mimi ilinitesaga sana tulipokuwa tumetoka kuokoka. Ilinitesa sana shule ya namna hii. Ile kwamba unajua ukiokoka inabidi usiongeongee kwa sababu ukiongea unamaliza nguvu, eh? Usiseme chochote, ukitabasamu, ukichekacheka kuna nguvu za Mungu zinapungua ndani yako. Kwa hiyo tukaanza kufundishwa ili nguvu za Mungu ziweze kukaa ndani yako na Mungu awe anasema na wewe wakati wote, ni lazima muda wote uwe serious. Kwa hata wakikuona unaongeongea wanakuja, we mpendwa, mpendwa, punguza, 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 punguza. Kwa inabidi unanuna muda wote. Sasa mimi sikujuaga hiyo. Basi tu mimi sijui tu saizi nimekuaje. Lakini nilikuwa ni mtu mmoja ambaye always happy. Always happy. Na mimi ninaamini wazi kabisa huu ni mpango wa Mungu kwamba wakati wote tuwe na furaha. Na haleluya. Na uwezo ukasema una furaha umekaa hivi. Una furaha sana. Hiyo sio furaha na haiwezi kuwa furaha hata siku moja. Sasa tukadaka hiyo, na tulikuwa na kaka mmoja, yule kaka alikuwa na nguvu za Mungu sana. Na muda mwingi yule jamaa alikuwa mkimya, yani hadi sura imeumuka. Na ndio wokovu wa zamani ulivyokuwa. Yani mtu akiokoka unajua huyu amefanyaje? Kwa sababu lazima sura iumuke. Huwezi kuona kasura kamechangamka. Yani kasura kakichangamka wanajua kabisa kwamba wewe una tushetani. Huna Mungu ndani yako. Kwani kasura kako kachangamke namna hiyo? Kwa hiyo sura lazima uiumbue. Sasa tukapeana, tulikuwa na maombi saa hiyo, tuko kwenye fellowship, tukapeana tuna maombi saa hiyo, tunatakiwa kuomba na kila kitu kikae vizuri.
Sasa toka asubuhi nimekaa nimenuna, siwezi kuongea. Sasa sijazoeaga kitu, nilikuwa sijazoea kitu cha namna hiyo. Nimekaa nini nisije nikapunguza nguvu za Mungu. Sio kwamba naomba, ila tu ninune nguvu za Mungu zisifanyeje? Zisipungue huku ndani. Nikakaa nimenyamaza kimya. Sasa tulikuwa darasani. Sasa bahati mbaya sana walioko nyuma yangu wakawa wanapiga story moja ambayo ilinigusa. Ile wanaongea, sasa naona kuna mtu anaongea kitu anakosea. Haiko hivyo. Najibishana huku ndani ya moyo wangu. Haiko hivyo, haiko hivyo, haiko. Natamani ningechangia hiyo mada, lakini sasa nikichangia nguvu za Mungu zitafanyeje? Zitaisha. Wakanogesha. Waliponogesha nikageuka. Unajua haiko hivyo. Nikaongea pale, nikaongea, nikaongea, nikaongea. Alafu baadaye nikagundua aya, nimeongea. Yaani ndo huzuni sasa imeingia ndani sasa. Yaani nguvu za Mungu ndo basi tena. Yaani ndo nguvu za Mungu zimeisha, nimeongea. Yaani basi huzuni imeingia ndani sio ya kawaida. Nini Biblia inasema? Hakuna hukumu, si ndio? Hakuna hukumu kwa walio ndani ya Kristo, si ndio? Lakini sasa sisi huwa tunajihukumu kwa mambo mengi yasiyo na faida. Tunajiletea hukumu sisi wenyewe zisizo na faida. Mtu wa Mungu, changamka. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Soma ule mstari wa soma ile Marko 11 mstari wa 24. Marko 11:24. Sikiliza. Marko 11:24. Anasema hivi. Marko 11:24 anasema hivi. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo, yoyote myaombayo, yani makubwa au madogo, yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea. Aminini kwamba mna, sio mta, si ndio? Aminini kwamba mnayapokea saa mnapoomba, anasema nayo yatakuwa yenu. Naomba usimame. Kamata na sadaka yako.
Hivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu nakuhitaji, hivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwa dakika moja tu, unaamini kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia ya mtu ndani ya dakika moja? Unaamini hilo, mtu wa Mungu? Nafurahi sana unaposema amina. Amina maana yake nini? Na iwe hivyo au imekuwa hivyo. Hivi unajua lile gumu ulilokaa nalo miaka mingi, lile gumu ulilokaa nalo miaka mingi. Kuna mtu ameniandikia ujumbe wake kwenye hizi ibada za asubuhi, kitu Mungu amefanya kwenye maisha yake. Sijui kama yule mtu yuko hapa. Uliniandikia message Mungu amefanya kitu kupitia ibada hizi za asubuhi. Yuko hapa? Okay, inawezekana hajaja leo. Kwa nini awe mtu mmoja? Yaani mimi hii ndo nani yangu. Kwa nini awe mtu mmoja? Na kwa nini wasiwe wawili? Na kwa nini wasiwe watatu? Kwa nini usiwe wewe na awe yule tu alafu tukafunga ukurasa mpaka mwakani na hakuna kitu kilichotokea? Kwa nini iwe hivyo? Funika macho yako kwa dakika moja. Mimi na moyo wako kwa Bwana. Kwa dakika moja. Fanya tu hichi kitu. Fanya hata kwa leo, hata kama sio kawaida yako kufanya. Fanya hiki kitu.
Mimina moyo wako kwa Bwana, alafu amini lile jambo ambalo umemuomba Mungu muda mrefu. Tunakumbuka siku zote hizi hapa nimekuambia twende kwenye maombi, omba, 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 tunatembea humu ndani, omba, omba, sema lile jambo, sema lile jambo. Nimekuwa nikikwambia kwamba sema lile jambo, maana ninajua kuna mtu yuko hapa una jambo lako linalokutesa muda mrefu, unamuomba Mungu kama vile Mungu asikii. Kwa dakika moja tu, kwa dakika moja, amini ndani yako, ona hivyo, tengeneza tu mawazo huku ndani yako kwamba hili jambo tayari limeisha. Yaani ona hivyo tu kwamba hili jambo tayari limeisha, tayari ninalo, ni la kwangu kuanzia leo. Kwa Mungu wakati mwingine sio lazima tubebe mavitu makubwa ndio Mungu aone asikie. Yaani hiki tu unachokifanya sasa, hiki tu unachokifanya sasa kinatosha kabisa kuleta kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Yaani natamani uondoke hapa useme hilo limeisha. Yaani hata kama haliko hapa, nataka upokee simu, natamani upokee simu, upigiwe kwamba limeisha, kwamba limekuwa hivi, iwe hivyo. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu sana, Mungu wetu huwa anafanya. Lakini pia hata kama sio la kupigiwa simu leo, inawezekana sio la muujiza, lakini Mungu anaenda taratibu taratibu analibadilisha. Uone hata hiyo dalili kwamba okay, hili jambo limeanza kutembea. Hata dalili tu uone, dalili ya mvua si ni mawingu, uone hata hiyo. Nafahamu kuna mambo Mungu anafanya papo kwa papo, lakini ninafahamu kuna mambo mengine Mungu anabadilisha taratibu taratibu. Sasa uone, utiwe moyo hata katika hilo. Sema asante Yesu kwa sababu umesikia.
Sababu umesikia.
Na mimi sasa nimepokea.
Amini sasa Nimepokea.
Ninayo haja ya moyo wangu.
Ninayo haja ya moyo wangu.
Kwa utukufu wa jina la Yesu.
Kwa utukufu wa jina la Yesu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Limekuwa.
Nimekuwa.
Limekuwa.
Nimekuwa.
Imekuwa.
Nimekuwa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Haukoi kwa maneno mengi wala maneno machache.